Sema maamuzi ya watakatifu. Sema maamuzi ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia yako katika kitabu kile cha Isaya sura ile ya 52. Isaya sura ya 52 mstari wa 11 mpaka mstari wa 12. Isaya sura ile ya 52 mstari wa 11 mpaka mstari wa 12. Biblia inasema, nendeni zenu, nendeni zenu, tokeni huko, msiguse kitu kile kichafu. Tokeni kati yake, iweni safi ninyi mnaochukua vyombo vya Bwana, maana hamtatoka kwa haraka. Sema maana hamtatoka kwa haraka. Sema tena, maana hamtatoka kwa haraka, wala hamtakwenda kwa kukimbia. Sasa tuseme, maana sitatoka kwa haraka, wala sitakwenda kwa kukimbia, kwa sababu Bwana atawatangulia na Mungu wa Israeli atawafuata nyuma awalinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hamtatoka kwa haraka, wala hamtakwenda kwa kukimbia, kwa sababu Bwana atawatangulia na Mungu wa Israeli atawafuata nyuma awalinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapata ahadi ya ajabu mahali hapa kwamba Bwana katika mambo yetu tunayofanya, waaminio au watakatifu, Bwana, Biblia inasema kwanza atatutangulia na kwa wakati huo huo atatufuata nyuma ili atulinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anaitwa Mungu, anamtangulia kila mwanadamu amchaye duniani kote, na anamfuata nyuma ili amlinde. Katika yale yote ambayo yako mbele yako, kama umeokolewa na kuyatoa maisha yako kwa Yesu Kristo, uwe na uhakika kwamba Mungu popote kule uendako anakutangulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huna hofu pia unakotoka, kama maadui wowote wanaweza kutokea nyuma na kukushambulia. Biblia inasema Mungu atakufuata nyuma ili afanye nini? Akulinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunajifunza juu ya maamuzi ya watakatifu. Sema tena, maamuzi ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Zaburi sura ya 16 mstari wa 3, andiko mahali hapa anasema watakatifu waliopo duniani. Sema watakatifu waliopo duniani ndio walio bora. Sema ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Watakatifu waliopo duniani, Utakatifu hauanzii baada ya mtu kufa kama wengine wanavyofundisha na kuaminisha watu. Ukifa katika dhambi utakuwa maisha yako umeshayapoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema katika maandiko, kama mtu alivyowekewa kufa mara moja, baada ya kufa ni hukumu. Sema baada ya kufa ni hukumu. Kwa hiyo uongo wa shetani wa kuambia watu kwamba hata ukifa watu waliobaki hapa duniani wakikufanyia maombi wakatoa na sadaka, maombi yale yanasikiwa. Kuna watu ambao hawaamini mtu akifa anaingia kwenye hukumu. Wanaamini ukifa unaingia kwenye hukumu, lakini nakuwa pasho, yaani sio hukumu nzima, ni nusu. Na unaingia mahali fulani, kama ulikuwa kidogo unatenda mema na mabaya, unaingia mahali fulani wanaita purgatory ama toharani, jina lolote unalo ulijua wewe, kwa purgatory ama toharani kwa muda, ukisubiri maombi ya watu uliowaacha hapa duniani, wakikuombea ukatoa na sadaka vizuri, sasa hatimaye lile deni la dhambi zile linafanya nini? Linafutwa, yaani unafanya malipizi, halafu moja kwa moja sasa unakwenda kwa Baba. Kama ni hivyo, hakuna mtu ambaye ataenda motoni. Lakini Biblia inasema waziwazi kwamba njia iendayo uzimani ni nyembamba, tena imesonga, na wale waionao ni nini? Ni wachache. Lakini miongoni mwa wale wachache, Biblia inasema wengi watataka kuingia, kupita katika hiyo njia, lakini hawataweza. Kwa hiyo kuingia mbinguni hakui rahisi namna hiyo. Na hayo yalikuwa ni maneno ya Yesu. Walimuuliza, Bwana, wanaokolewa ni wengi. Baada ya mtu kuona umati mkubwa ukimfuata Yesu, akasema kumbe mambo ni mazuri. Yesu akawaambia, jitahidini. Sema jitahidini. Sema tena jitahidini kuingia kwa kupitia mlango mwembamba, maana njia imesonga ile iendayo uzimani, na wale waionao ni wachache, na wengi watataka kupita katika hiyo, lakini hawataweza. Sasa kama Yesu alikuwa anajua, yeye ni Mungu, anajua yote, yeye ndiyo mwenye kuhukumu ulimwengu. Kama anajua hivyo, asingeweza kuambia watu tena kwamba jitahidini, kwa sababu hata wewe umekuwa kujitahidi, ukifa sisi tunabaki hapa tuliopo. Kwa hiyo tunatoa, tunapiga hata kibarua, tunahakikisha tunaleta nini? Sadaka. Tunafanya, tunaitisha na maombi. Kila mtu labda anasema sasa maombi haya tu marehemu alikufa labda miezi 6 imepita, sasa tunaleta sadaka yetu kumwombea. Huo ni wizi tu na udanganyifu mtupu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu ashahukumiwa zamani. Biblia inasema kila atakayelitia jina la Bwana, wewe mwenyewe, yani unatakiwa wewe person, wewe binafsi uliitie jina la nani? Sio vinginevyo. Kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Hakuna mtu akusema atakuja kusaidia, kutolea sadaka na kukuombea ili uende mbinguni. Hapana. Tunaweza kuombea watu ambao bado wanaishi, Mungu awaguse, ashughulishe mioyo yao, Mungu aseme nao, nao wavutwe kuja kwenye nini? Kwenye ufalme wa Mungu. Waliitie jina wenyewe kwa vinywa vyao. Kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Kwa hiyo hakuna namna ya kusimama mtu mwingine akalitia jina lako badala yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo yanaitwa ni mafundisho ya namna ya kwanza ya ulimwengu. Na watu wakamtisha, bwana, unajua dini zenu hizi zimekuja zamani, sisi dini yetu ndio ya Mtoto mdogo akifa anaenda tu mbinguni kwa sababu bado haja. Biblia inasema dhambi huwa inatambulikana baada ya mtu kuijua nini? Sheria. Hajajua sheria. Mtoto mdogo hata ukimsogezea taa anashika, anadhani tu ni kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiweka karibu bakuli la nyama, halafu akaingiwa na mhemko fulani wa kucheza, piga mguu namna hiyo, anapiga ile sufuria, wala hata hana shangaa tena, kwa nini sasa tena kuna nini hapa? Hajajua sheria yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu ambaye hajajua sheria hahitaji kubatizwa, abatizwe ili iweje? Maana Biblia inasema aaminie na kubatizwa. Ubatizo unapaswa